Ongea kwa niaba ya Kadama. Kadama amelia miaka nenda miaka rudi, mshahara kidogo na kazi mingi. Niliongea na agent fulani akaniambia ya kwamba serikali ya Kenya ndio ilipitisha mshahara ya 900. Na mimi nimekuja kama Mkenya mwenye anafanya kazi katika Middle East, Mkenya mwenye anafanya kazi Gulf, Mkenya mwenye anaongea na Kadama kila siku. Kadama wanasema waongezewe mshahara. Serikali yenye mlipitisha 900, tumerudi tu kwa hiyo serikali tukiomba wasichana wetu waongezwe mshahara. Wasichana wetu wa Saudi Arabia wapatiwe mshahara ya 1500 kusonga mbele. Iraq wapewe $400, Bahrain wapewe 150 BD, Qatar wapewe 1500 Qatari Riyal, Dubai wapatiwe 1500 dirham na Lebanon wapewe $350 tukisonganga. Wasichana wetu wapewe off days, wakuwe na siku moja at least kwa wiki waweze kupumzika. Wasichana wetu wakuwe na working hours. Wasichana wetu wakuwe, hata tusiwapee masaa 8, tuwapee masaa 10. Alafu hiyo masaa ingine wapumzike. Tabia ya wasichana wetu kunyang'anywa simu, tabia ya wasichana wetu kuzimiwa data ati ndio wasicommunicate na familia nyumbani, hiyo tabia lazima ikome, lazima ikome. Lazima wasichana wetu wakuwe na simu in case of anything, wanaweza kucommunicate na wale wako nje na wapate msaada. Hiyo ndio ile njia tu, kwa sababu Kadama anakuanga amefungiwa kwa nyumba kama jela, so simu ndio inaweza muokoa. Tabia ya wasichana kunyang'anywa simu lazima ikome. Hawa maagent wanapiganga simu Kenya, wanapiga simu Gulf, wanasema wasichana wetu wanyang'anywe simu. Hiyo tabia lazima ikome, lazima ikome kabisa. Lazima Kadama apewe haki yake na aheshimiwe. Wasichana wetu wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Ni wakati umefika zile challenges zote wasichana wetu wanapitia ziangaliwe sana na zirekebishwe. Shida ya Kadama kubwa iko kwa contract. Contract hiyo ya Kadama, hiyo ni contract istahili kutupiliwa kitambo. Hiyo ni contract ilipitwa na wakati. Tunataka contract mambo leo. Tunataka contract mpya ya Kadama. Salary 1500 ama $400. Working hours 10 hours. Kukuwe na off day kila wiki mara moja. Tunataka contract ya Kadama ikuwe ni ya 1 year. Kama Philippines, contract kwa mwaka moja, Warabu wapate akili. Tunataka wasichana wetu wapewe benefits zao zote. Kwa nini wasichana wetu wanatumika kama mitambo ya kufanyia Waarabu kazi na Waarabu wa appreciate? Wasichana wetu wanakufa kila siku. Wasichana wetu wamelala mahospitalini, wamelala deportation, wako jela, lakini hakuna mtu anaongea kwa niaba ya wasichana wetu. Tunataka haki ya wasichana wetu ipatikane this time round. Tunataka serikali yetu isisi ati ni kukuja Saudi Arabia tu, ni kuidentify zile shida zinasumbua wasichana wetu. Serikali kukuja Saudi Arabia si shida, lakini kuidentify zile shida zina affect wasichana wetu. Kwa nini wasichana wetu wanakufa Gulf bure? Kwa nini wasichana wetu wanajinyonga? Kwa nini vijana wadogo wameingilia ulevi Gulf? Lazima muidentify ni shida gani iko, ni nini na trigger hizi mambo zote zifanyike. Kwa nini wasichana wetu wamejaa deportation? Kwa nini wasichana wetu wanakimboi? Lazima tu identify zile shida zinasumbua watoto wetu Gulf kama tunataka kusuluhisha. Lakini kukuja Saudi Arabia bila kujua ni shida gani inasumbua watoto wetu, hiyo haitasaidia chochote. Serikali zote zimekuwa zikikuja Saudi Arabia na msaada haijapatikana. Kwa sababu gani? Hawajui Kadama anataka nini. Hawajai kaa chini wakasikiza Kadama. Serikali ya Philippines ilikaa chini na makadama wao ikawasikiza na wakapata msaada, kwa sababu waliongea kile kinawasumbua kwa roho. Tunaomba serikali yetu ya Kenya, kwetu kitu ya kwanza mnastahili kufanya ni kuidentify shida iko wapi, ndio muweze kutatua zile cases ziko huku Gulf zote.